Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
David Zakaria Kafulila. Mimi ni kamishna wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, na kwa nafasi ya Mafwenga alikuwa mmoja wa wasaidizi wangu katika idara ya hiyo ya ubia. Lakini kwa bahati mbaya sana mimi sina PhD hata moja. Wakati nilikuwa natania jana kwamba Mafwenga alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo kimsingi nazungumza kama mwajiri wake, rafiki yake na mshabiki wa Simba mwenzake. Kama mwajiri wake Mafwenga ni mtumishi ambaye ametumika katika maeneo mengi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mpaka anatutoka kama ilivyozungumzwa, alikuwa mmoja maafisa waandamizi Wizara ya Fedha, na alikuwa moja ya injini muhimu sana kwenye masuala ya ubia, kama ambavyo inafahamika kwamba nchi yetu inazungumza kuhusu namna gani ya kufanya sekta binafsi iweze kukua ili kuweza kujenga uchumi mkubwa. Kwa hiyo Mafwenga ametumika kwa kiasi kikubwa sana katika hilo eneo, na ndio maana kwenye wasifu wake ametajwa kama ni moja ya icon kwenye reforms za kufanya sheria, sera na mipango yote ya PPP ambayo tunaiona. Yeye ni miongoni mwa watu wachache sana ambao wametengeneza yote ambayo tunafanyia kazi leo kama serikali. Nimezungumza jana kwamba siku 10, ilikuwa siku ya Jumamosi, siku 10 kabla ya kifo chake, tukiwa na kikao Dar es Salaam ambacho kinahusisha Wizara ya Fedha, Wizara ya Ujenzi, Mamlaka ya TANROADS, PPRA, Mamlaka ya Ununuzi, pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Aliposikia nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya hicho kikao, akaniuliza kwamba kwa nini nakwenda kwenye kikao muhimu kama hicho sijapata input zake. Nikamwambia unaumwa, tutapataje input na wakati upo kitandani? Lakini mashahidi wapo hapa. Huyu kijana ni mmoja wa maafisa waandamizi TANROADS, Dr. anaitwa Ndugu Mkumbo. Mafwenga alituma uchambuzi kwenye hicho kikao ambacho kinajadili namna ya kutengeneza utaratibu wa kisheria kufanikisha kuharakisha ujenzi wa barabara ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, kuunganisha majiji ya mawili kwa expressway. Alituma akiwa kitandani uchambuzi mrefu kabisa, una reference mbalimbali, akiwa kitandani. Sio jambo la kawaida. Kwa hiyo kama wizara tumepoteza mtu muhimu sana. Kama serikali tumepoteza mtu muhimu sana. Huyu mimi sio TCU, kwa maana kwamba sina mamlaka ya kusema ni Mtanzania gani mwenye degree nyingi kuliko wote, lakini walau kwa ninavyofahamu Watanzania niliokutana nao katika maeneo tofauti tofauti na ninavyozijua mamlaka mbalimbali za sekta binafsi na serikalini, huyu huenda akawa ni msomi aliyesoma shahada nyingi kuliko wote nchi hii. Ninahisi hivyo kwa sababu sijakutana na mtu mwenye shahada nyingi kiasi hiki. PhD 3, Masters 5, degree 9. Mimi ni rafiki yake, nilikuwa namtania kwamba sasa mimi tunashirikiana mambo mengi, hawa vijana mengine hata hawayajui. Sasa si unipatie hata PhD moja? Anasema yani sijui tungebadilisha sheria ukiwa na urafiki na mtu unamgawia hata vyeti fulani fulani. Mimi PhD moja ningekupatia kabisa. Lakini acha nikupiganie, inabidi ukasome UDOM hapo. Sasa sijakubali wala sijakataa, ameshawasiliana na chuo cha UDOM. Mheshimiwa Kafulila anataka kuja kusoma PhD hapo. Nikamwambia hebu tulia kwanza wewe.
Watu wana mishemishe nyingi nchi hii. Kusoma kunahitaji utulie, upate muda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama serikali na kama wizara tumepoteza mtu muhimu sana mwenye maarifa mengi. Na huu ni ujumbe kwa generation, kwa kizazi hiki cha watoto wa kizazi hiki na vijana wa kizazi hiki, kwamba tupo kwenye ulimwengu ambao unazungumza uchumi wa maarifa. Ni knowledge, wanasema ni knowledge economy. Ni uchumi wa maarifa. Maarifa ndio sarafu ya dunia. Yaani mataifa mbalimbali duniani yanazidiana, hawashindani kwa idadi ya dhahabu, wala idadi ya mito, wala idadi ya milima, wala kiasi cha gesi mlichonacho. No, duniani wanashindana kwenye viwango, aina ya watu ulionao kwenye mambo gani. Na ndio maana tafiti zinaonyesha kwamba mataifa makubwa 13 duniani, asilimia 62 ya utajiri wao unatokana na human capital, ubora wa watu. Sisi Tanzania na Afrika Mashariki kwa sehemu kubwa, ubora wa watu ni asilimia 40 ya uwezo wao, ile human capital index. Kwamba watoto wa Tanzania leo wanao uwezo wa kufanya mambo sawa na asilimia 40 ya uwezo waliopewa na Mungu. Lakini ni factor ya nini? Ni factor ya maarifa. Unapata maarifa mengi, unafanya mambo mengi. Ukiwa na limitation kwenye maarifa, inakuzuia kufanya mambo mengi. Kwa Profesa Mafwenga ametuacha na ujumbe huo wa kwamba lazima tuyatafute maarifa bila kuchoka. Utazungumza hapa kwamba mifumo ya elimu, mifumo ya hiki na kile, lakini ndani ya mazingira hayo hayo mtu anakamata degree 9, anapata PhD 3, anapata masters 5. Wewe una excuse kibao, nikiwemo mimi mwenyewe. Sina excuse yoyote ya msingi kutokusoma PhD. Na najua tuko wengi humu tuna excuse za kutosha hata kusoma diploma. Lakini huyu ametuachia huo ujumbe kwamba inawezekana kufanya mambo makubwa. Sasa hii nimesema niseme kama kwa niaba ya serikali, lakini pia kwa niaba kama rafiki yake, nikizungumza machache yale ambayo nafahamu. Lakini mwisho kabisa niseme kwamba kama mshabiki mwenzangu wa Simba, kijana amezungumza pale, itachukua Yanga zaidi ya karne kupata mtu mwenye sifa za namna hii. Sio rahisi. Na hii ni ushahidi kwamba Simba tuna vitu vingi ambavyo hatuvisemi. Tuna vitu vingi ambavyo hatuvisemi. Sisi kama Wizara ya Fedha, ambao wengi ni washabiki wa Simba, na mimi nikizungumza hapa maana yake wasaidizi wangu wote inabidi wakubali. Ndio utaratibu, huwezi kuwa una bosi yuko Simba wewe unasema uko Yanga. Utapata matatizo kwenye utawala. Kwa hiyo sisi watumishi wa Wizara ya Fedha ambao wengi pia ni washabiki wa Simba, tumehuzunika kwa kumpoteza ndugu yetu, na kama ilivyozungumzwa na Dr. Gwamaka, Wizara ya Fedha na serikali kwa ujumla inaubeba msiba huu tangu mwanzo na mpaka mwisho, kesho huko Mbeya. Na kwa bahati nzuri kesho katibu mkuu na naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha ambaye ni bosi wangu mimi atashiriki kwa ajili ya kumwakilisha katibu mkuu kwenye mazishi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub,
Urahisi wa maisha.